Ya Mipango iratibu zoezi hili. Aidha, Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania na Mwanasheria Mkuu wa Serikali nao vile vile waanze mchakato wa kuchambua na kuja ya maboresho ya kisheria ili kuwezesha utekelezaji kamili wa dira hii. Jambo la tatu, naelekeza Tume ya Taifa ya Mipango pia kuimarisha mfumo wa evaluation and monitoring, ufuatiliaji na tathmini. Na hapa ndipo tunapoachia kamba kidogo. Mfumo huu lazima uwe wa kitaasisi, unaoweka wazi majukumu, muda wa utekelezaji na njia ya kupima mafanikio kwa kila hatua. Uratibu wa utekelezaji uzingatie mshikamano wa ngazi zote za serikali, kuanzia serikali kuu hadi serikali za mitaa, pamoja na ushirikiano wa karibu kati ya serikali, sekta ya umma, sekta binafsi, jamii na wadau wa maendeleo. Kila taasisi ya serikali italazimika kuwa na vigezo vya kupima utendaji au key performance indicators vinavyoendana na malengo na shabaha za dira. Aidha, utekelezaji huu lazima uendeshwe kwa uwazi. Taarifa za maendeleo ziwe wazi na zipatikane kwa umma ili kujenga uaminifu na kuhimiza ushiriki wa wananchi katika safari ya kujenga Tanzania tunayoitaka. Jambo la nne, sekta binafsi ndio mhimili wa ujenzi wa uchumi wetu. There's no doubt about it. Sekta hii nayo ijipange vyema katika kutekeleza malengo, shabaha za dira hii. Utekelezaji wa Dira 2050 unahitaji ushiriki wa dhati na wa kimkakati kutoka kwa sekta binafsi katika maeneo yote ya kiuchumi, uwekezaji, ubunifu, uundaji wa ajira zenye staha na uboreshaji katika kila sekta. Serikali imejitahidi kuweka mazingira ya kuinyanyua sekta binafsi ya ndani, na nashukuru kwamba imekuwa kiasi ambacho sasa inatamani kufanya makubwa zaidi. Yale makubwa yalivyofanywa na sekta binafsi za nje, ndani tulikuwa hatujawa tayari. Sasa kama tuko tayari, tujipange, twende tukafanye kwa pamoja. Ahadi yetu kwenu serikali ni kuyazingatia yale yote ambayo mmetuletea na tutafanyia kazi kwa pamoja nanyi. Jambo la tano, katika kuhakikisha ushirikishwaji kwenye utekelezaji wa Dira 2050, kuwe na mkakati wa mawasiliano, elimu kwa umma na uhamasishaji kuhusu dira ili watendaji wetu, wananchi na wadau wa maendeleo waelewe nafasi ya michango yao kuelekea 2050. Jambo la sita, dira imeweka msisitizo wa kipekee katika suala la haki na vile vile katika kulinda maadili na utamaduni wa Tanzania. Haya ni maeneo muhimu sana kwa ustawi wetu kama Tanzania. Hapa nitoe wito kwa Mahakama ya Tanzania na taasisi zote husika katika utoaji haki, zilizohusika kwenye utoaji haki, kutambua nafasi yao katika kufanikisha malengo ya dira na kutimiza wajibu wao bila upendeleo, huba wala chuki kama kiapo chao kinavyosema, au uonevu kwa mtu yoyote. Vile vile nitoe rai kwa taasisi za kijamii zikiwemo taasisi za kidini ambazo zimekuwa mhimili katika kujenga jamii yenye maadili kusimama kidete ujenzi wa Tanzania tunayoitaka yenye maadili. Ndugu wananchi, kila jambo linakuwa na wadadisi. Sasa kuna wadadisi ambao wanaweza kuuliza kwa nini kama taifa tumejiwekea lengo kubwa na shabaha kubwa ya maendeleo kwa ajili ya vizazi vyetu vilivyopo na vizazi vijavyo. Jibu letu ni moja tu, nalo ni kwamba kwa ukubwa wa rasilimali, ari na uwezo wa Watanzania, hatuna sababu yoyote ya kutoweka lengo kubwa kwa kesho yetu na ustawi wa taifa letu. Tumeweza kutekeleza mengi Tutaweza kuitekeleza dira hii. Kwa hiyo Watanzania tujipe moyo, tukae tayari na wote tuwe tayari kuchangia ili dira hii itekelezeke vizuri. Ndugu wananchi, nilianza hotuba yangu kwa kuainisha sifa na utajiri wa taifa letu. Sasa tukitumia sifa hizo na utajiri huo, tukifanya kazi kwa ari, nguvu, maarifa na bidii, tutafanikiwa. Tutapiga hatua zaidi za maendeleo na tutafikia malengo ya Dira 2050. Kwa pamoja tushirikiane na tutimize wajibu wetu katika kujenga taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Baada ya kusema haya, pamoja na shukurani nyingi kwa tuzo ambayo wizara na watendaji na tume wamenipatia, sasa ni heshima yangu kutamka kwamba Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 imezinduliwa rasmi.
Makofi mengi na vigelegele. Haya, kwa heshima na taadhima viongozi.
Tumuombe Mwenyezi Mungu aibariki Afrika, lakini aibariki nchi yetu Tanzania, atupe uwezo na maono makubwa katika kuitekeleza dira yetu. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Asante, naomba sasa viongozi wote tukae. Baki Mheshimiwa Rais tu.